Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Bana, mambo vipi? Hii ni AZ News nikiwa na Neca Media. Mimi naitwa Jupsa kama unavyofahamu, nina kazi moja tu mjini, kukupa wewe story, lakini pia kukujuza vitu mbalimbali ambavyo wasanii wetu ama watu maarufu wanakuwa wanavifanya ama kwa wakati huo wanakuwa wameingia kwenye trend na vitu kama hivyo. Sasa leo niko na mtu ambaye kwa muda mrefu kidogo hatujamuona, si Instagram, sio YouTube, sio wapi, amekaa kimya sana. Nikasema kwa nini siku zote ameamua kukaa kimya? Ngoja tumvutie waya then atuambie kwa upande wake yeye mwenyewe nini ambacho kimemfanya akatulia kwa muda kidogo. Niko na Mr Oversize. Kuna ile AKA nimeiona mahali nikasema nitamuuliza yeye aniambie ile AKA nyingine ni ipi.
AKA ile ni Cash Money.
Wow.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Kabla ya yote, kwanza ulipotelea wapi?
E bwana, kimya kingi, unajua sisi tumeumbwa kutafuta. Hasa kama mnavyojua tena mwanaume tumesema utakula kwa jasho au vipi? Kwa hiyo mimi nina familia, kwa hiyo lazima nipambanie sana familia yangu. Watoto wanasoma, kuna wengine wako machuo, kuna makodi ya nyumba, kuna vitu kibao, kuna unyamwezi pia.
Okay.
Kwa hiyo inabidi bidii kubwa sana zifanyike kukabiliana na swala hilo zima. Kwa hiyo ukimya wangu nipo, lakini nilikuwa natafuta zaidi. Sikuwepo nchini, nimetoka kidogo and then sasa hivi ndo nimerudi. Naendeleza pambano langu la old school na vijana wangu ambao nasikia wao wanatamba kwamba sasa hivi wao ndo wao wamekamata namba ya oversize, lakini naamini mimi kama Mr Oversize ndo kwanza picha ndo limeanza sasa, nimerudi mwenyewe mwenye brand yangu ya Oversize in the building.
Okay.
Yeah.
Umetugusia swala la watoto. Na watoto wangapi?
Mimi na watoto wanne wote wa kiume.
Wow, hongera.
Yeah, asante sana.
Wa kwanza ana umri gani?
Wa kwanza mpaka sasa hivi tunavyoongea na miaka 19. Yeah.
Okay.
Yeah.
Huyo ndio ambaye yuko chuo.
Huyo ndio yuko chuo.
So Oversize ni brand ambayo iko kwa muda mrefu ama ni kitu ambacho unapenda tu kukibrand wewe kama wewe?
Oversize ni brand ambayo iko kwa muda mrefu, lakini mimi niseme yote kwa yote, wadau wamekuwa wakiogopa sana brand ya Oversize kwa sababu cha kwanza wao kama wao wanajua kama wanapomwona Oversize wanaona kama Oversize ni mtu fulani ambaye anajiweza sana, kwa sababu Oversize mwenyewe na brand fulani ambayo ni kubwa. Lakini mimi nimeshakaa nikiwaelezea kila siku, jamani, brand mimi ninayo, lakini uwezo sina. Sawa, lakini tumekuwa tukibishana kila siku, mwisho wa siku yote kote nimeona sasa hivi tena nimekuwa swalili wadau.
Okay.
Mimi sasa hivi nafanya maisha yangu mwenyewe na harakati zangu mwenyewe, kwa sababu kila ninaposema jamani, Oversize Mnyamwezi anataka moja mbili tatu, wamekuwa kama wananibeza, ah, haiwezekani, mbona wewe kama kamaliza. Kwa mwisho wa siku sasa hivi ndio maana unaona napotea, naonekana, napotea, naonekana, yote katika kutafuta tonge.
Unavaa nguo ambazo ni kubwa sana kiuhalisia. Wanaweza kukuangalia vizuri. Hizi nguo kiuhalisia tu hazikupi uzito wewe? Mfano tukiangalia sweta hiyo, t-shirt, vest hiyo, suruali.
Ya, bwana, hizi nguo ni nzito sana, lakini kwa sababu mimi kama Mr Oversize ndo brand yangu, nacheza nayo tu na nishaizoea siku nyingi sana. Lakini hizi nguo tukisema tupime kilo moja moja hapa, zina uzito wa kutosha sana. Mizani yenyewe unaweza kuona ina hatari, ni nzito kiukweli.
Inaelemea. Okay.
Yeah.
Unatengeneza mwenyewe ama kuna sehemu ambapo rasmi unazichukua?
Hizi nguo zinatoka Unyamwezini. Unyamwezini ina maana na nchi tatu. Kuna Marekani, kuna Canada na UK, ndio nguo ambazo zinatoka huko, na mimi sio kwamba huwa nazifuata kule, hapana. Isipokuwa na Wanyamwezi wangu ambao wao wanaishi kule mara kwa mara, ndio huwa wananitumia hizi kazi.
Angekuwa mwingine angesema mimi naenda kila siku zifuata.
Ni kweli, lakini ni gharama kubwa. Fikiria unaposema unakwenda nchi kama Marekani kwenda kutafuta mavazi, ni gharama kubwa kwa mtu ambaye ni wa hip hop, mtafutaji, mjasiriamali mdogo kama mimi. Hiyo nauli pekee yake ya kwenda kule ni mtaji tosha pia.
Una mke?
Na mke, ndio maana nimekwambia nina mke na watoto pia.
Okay.
Yeah.
Umeanza kuvaa nguo hizi kwa muda mrefu. Natamani kusikia story kidogo kwamba katika uvaaji kama huu haijawahi kukunyima fursa hasa ambapo unataka kumapproach mwanamke?
Hapana, mimi moja ya vitu ambavyo ninajivunia ni brand yangu ya Oversize. Mke wangu nafikiri first time mimi nilikuwa na approach yeye ilikuwa ni 2001.
Wow.
Amenikuta niko kwenye brand hii. Kwa sababu mimi nimeanza kuvaa hivi mwaka 2000. Kwa hiyo 2001 ninapokutana na mke wangu kanikuta niko kwenye brand, na nilimwambia bana, mimi ndio hivi unavyoona. Huu unyamwezi unaoona utaendelea, mwisho wake mwenyewe siujui ni lini.
Okay.
Kwa hiyo kama kuna watu ambao watasema bana unyamwezi, bana unyamwezi sana, ukae naye pembeni, basi tuwekane wazi. Mimi na wewe tusiendelee. Kama mtasema unyamwezi mimi nimeuelewa, basi mimi unyamwezi utaendelea daima na sijajua mwisho wake lini. Kwa hiyo nafikiri mimi yote kwa yote, yeye kama yeye aliukubali sana unyamwezi wangu, na ndio maana mpaka sasa hivi nipo naye na tunaye wanne wote, nimezaa na yeye pia.
Watoto, mke vipi wenyewe wanavaa size zipi?
Watoto wanavaa oversize, lakini oversize wanazovaa watoto sio kama za baba. Ni za kwao na wao kidogo zimekuwa ni kubwa, lakini sio kama za baba. Mimi naamini hata watoto wangu wenyewe wakuja kunifunika mimi itakuwa ni vigumu, kwa sababu mimi ndo mwenyewe.
Okay.
Kwa hiyo nikiwaangalia kulingana na jinsi na wanavyovaa zile oversize wao, sio kama za kwangu mimi ninazozivaa. Japo na mimi ndo ninayewanunulia, mimi ndo ninawavalisha, lakini kuna zile kubwa sana wao wenyewe wamekuwa wanaziogopa.
Okay.
Yeah.
Kuna hizi nguo zinaitwa bwanga.
Yes.
Unazipata? Zinaingia kwenye oversize zako ama wanajaribu jaribu?
Bwanga, unajua unapozungumzia bwanga ni nguo ambayo haina muonekano sana. Yaani bwanga ni zile nguo ambazo zinaanza huku chini zinakuwa ndogo, chini zinatanuka zinakuwa kubwa sana. Sasa sisi Wanyamwezi jinsi zetu ziko tofauti kidogo na bwanga. Jinsi ya Kinyamwezi toka huku juu inavyoshuka, inashuka Kinyamwezi sana, inapendeza kiukweli. Unaposema bwanga jinsi na kuna sehemu na kuna fikina shika, alafu kule chini nende na inaachia, lakini jinsi za Kinyamwezi hazipo hivyo. Tokea inapokuwa inashuka kuanzia kinuni inaposhuka inapendeza mpaka chini. Kwa hiyo kuna tofauti kidogo baina ya bwanga na jinsi za Kinyamwezi.
Okay.
Yeah.
Yaani natamani kujua vitu vingi. Anyway, umevaa chain ambazo na zenyewe ni kubwa vile vile.
Yes.
Kwanza zina kilo ngapi na ulizinunua wapi? And tufahamu tu kidogo kwamba hii oversize ni kwenye kila kitu ambacho kinakuhusu wewe ama ni kwenye vitu ambavyo vinaonekana tu, hasa ukiwa sehemu kama hizi, labda unafanya interview, umeenda sehemu.
Yeah. Niseme hizi bring, hizi ni bring, hizi so chain, hizi ni bring, zote zinatoka Unyamwezini, na leo ndo kwanza nimevaa mbili tu. Hizi zipo kama sita hivi, waga naziweka zote hapa. Sema leo nimeamua kuonyesha hivi tu kidogo, lakini hizi ni kubwa na zipo kubwa zaidi ya hizi. Ila leo nimevaa tu hivi kidogo kulingana na nimeona washanijua sana. Kwa hiyo sina haja ya kujieleza kwenye swala la bring, lakini hizi ni bring, sio nzito. Hizi ni nyepesi. Sema muonekano wake unaonekana kama ni nzito, lakini zenyewe sio nzito.
Wow.
Yeah.
Ni yani oversize ni kwenye kila kitu ama ni hivi tunavyoviona tu?
Maana oversize unaongelea kitu kwa sababu hapa hatuwezi kuongelea mbox, lakini kama kunaonekana mbox hapa umening'inia sana, yani ni mkubwa vibaya sana. Kwa hiyo yote kote kwamba tunaangalia na vitu vingine vya kuongelea, kuna vingine vinakuwa hatuwezi kuviongelea. Yeah.
Sasa nani si hatuoni, kwani lazima uvae oversize?
Ndio maana nimekwambia huo mbox wenyewe ni balaa. Kwa sababu hatuwezi kuonyesha, lakini huo mbox wenyewe ni balaa. Wewe unaona mavazi yenyewe yalivyo kwa makubwa. Kwa hiyo vinashine vyote kwenye oversize, ndio maana nakwambia huo mbox wenyewe ni balaa, japo hatuwezi kuonyesha.
Ushawahi kufikiria kuwa na duka ama kuwa na sehemu ambayo itakuwa inauza nguo oversize tu ambayo wewe ndio umedesign?
Yeah, yani hilo ndo wazo langu kubwa, niwe na duka la mavazi ya old school. Nia na madhumuni nitangaze sana old school kwa sababu naona kabisa Bongo old school sioni, lakini mimi kama Mr Oversize ningeweza kuitangaza old school vizuri kwa sababu mimi mwenyewe ndo ningekuwa ninawavalisha vijana old school, lakini kwa sababu yote kwa yote tunataka wadau, na wadau kwa sababu wanatukimbia, sisi tumeamua kuachana nao. Tunafanya maisha mengine, lakini ndoto zangu zote ziko pale pale. Nafanya maisha mengine ya kazi zangu zingine za mambo yangu ya useremala nini, lakini ndoto zangu za kuwa na udesigner wa pamba, duka la pamba uko pale pale pia.
Ushawahi kuwa kwenye management au kwa sasa hivi upo kwenye management?
Nimekwambia management zinaniogopa. Hivi sasa hizi hata wenyewe wanaponiangalia huko, ukisema Mnyamwezi anataka management wanakwambia wanajiweza. Kwa sababu nafikiri wao wenyewe wamefikia stage kuiona ile brand sasa hivi kama vile naweza sana. Mimi kila ninavyoongea sasa hivi nimefikia mahali sasa siwezi tena kujielezea swala la management.
Okay.
Kwa sababu wananiogopa sasa nitafanyaje tena?
Wanaweza kuwa na wakebe.
Wanaona kama ninawakebeni ninajiweza, lakini kila ninaposema jamaa mimi sijiwezi, toka mambo wana hata nielewe sasa tutafanyaje? Kwa hiyo nimefika mahali sasa mimi hao nimewapotezea, nimeweka pembeni.
Ushaiweza kwenda kumvalisha msanii hasa wa kizazi kipya?
Wasanii wapo ambao wanataka niwavalishe, lakini yote kwa yote mimi mwenyewe ujue kuna wakati oversize kama oversize sipendi kumvalisha mtu mwingine. Lakini napenda nimvalishe old school ambayo itafanana fanana na oversize. Sio kama unanielewa. Unajua oversize, tunapoongelea oversize kama Bongo niko mwenyewe. Sawa? Na mimi sipendi tufanane. Mbele wapo, lakini kwa Bongo na mimi niko mwenyewe. Kwa mwenyewe sipendi tufanane. Kwa hiyo nitawavalisha old school, lakini siwezi kuwavalisha oversize ya kufanana na oversize. Hiyo sintoweza kufanya.
Wow.
Yeah.
Nzuri pia.
Yeah.
Ushaishiriki mashindano ya mavazi?
Mashindano ya mavazi mimi sijawahi kushiriki, lakini washanishirikishaga kuna kipindi cha nyuma kidogo, lakini nimeona wengi wamekuwa wanasema kwamba ninachukua point 3. Kwa hiyo wamekuwa hawapendi kuniingiza kwenye yale mashindano kwa sababu na mimi mavazi yangu hayapo Bongo. Kwa hiyo wameona wale wanaoshindanisha haya mashindano ya mavazi, mavazi yao yanapatikana Lobby One Fashion, sijui wapi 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 wapi, maduka tofauti tofauti au vipi. Lakini oversize watanunua wapi nguo zake? Kwa hiyo ikawa ni sababu ya kutokunishirikisha kwenye yale mashindano.
Yeah, nimekuelewa.
Yeah.
Tunamfahamu pia Mr. Oversize ni msanii, lakini Kimya sana kwenye swala la muziki.
Yes.
Yaani huko ndo umetulia kabisa yani.
Yeah.
Tatizo ni nini?
Yote kwa yote kama nilivyokuambia, unajua muziki una figisu nyingi sana. Watoto wadogo mimi najua. Unajua mtaani, twende kwenye ukweli. Mtaani kuna vipaji vingi sana. Hivyo vipaji vinahitaji msaada. Mimi kama Oversize na unyamwezi niliokuwa nao, wanashindwa kunipush. Angalau wadogo watawapush vipi? Kwa hiyo yote kwa yote kwenye muziki nao una figisu nyingi. Kwa maana mimi kuwa kimya, nishaona kwamba kama mimi mwenyewe management naikosa, nitapush vipi muziki wangu? Umeona? Mimi kwanza nitulie, nijipange ili nije mimi kama mimi sasa. Nitafute hela nyingi, niwekeze, nifanye mambo yote mimi kama mimi. Ndio maana ya kuwa kimya kwa muda mrefu, kwa sababu nataka tufanye video kubwa. Hatufanyi video ya kuangalia mtu siku moja anakuwa amechoka, hapana. Mimi kama Oversize video yangu imeonekana, hata wewe nafikiri utakuwa umeiona. Video yangu ni kubwa. Sawa? Promo bado haina. Watu bado wanaogopa kuipromo, sio naona kama nitawashinda, sielewi. Kwa hiyo yote kwa yote mimi nafikiri tutafute sana hela. Tutafute sana hela ili tuweze kupush sisi wenyewe kama wenyewe. Mimi naona kabisa vijana wangu ma underground wenzangu wanapata tabu sana. Wana vipaji vinavyoweza, mimi mwenyewe nikiwasikiliza hivi. Huwa wanalalamika, wanakuja wengi sana nyumbani kwangu. Wana vipaji vya kutosha, lakini wadogo zangu tutapeleka wapi muziki wenu? Mimi mwenyewe kama Oversize nimeshindwa mpaka sasa hivi kufikisha muziki wangu pale ninapotaka. Nyinyi mtafika wapi? Umeona? Kwa hiyo yote kwa yote mimi nafikiri tuwe na kitu cha kufanya nje ya sanaa ambacho kitatufanya tutafute moja mbili tatu cha kutuongezea kipato chetu nje ya sanaa. Kwa sababu gani? Bila hivyo tutakuwa tunatia sana huruma, alafu mwisho wa siku ndio tunachokifanya. Mimi kama Oversize nimeyashuhudia hayo. Kama ingekuwa sio kwa ujasiriamali wangu mdogo mdogo niliokuwa naufanya, ningekuwa nadhalilika sana sasa hivi kwa kutafuta management. Kwa ni kitu ambacho kwa kweli mwenyewe najivunia.
Wanadai kwamba watu ambao wamefanya muziki miaka ya nyuma au watu ambao wamefanya muziki kipindi hiyo wakirudi sasa hivi kwenye game wengi wao wanafunikwa kwa sababu wanasema kizazi kipya cha sasa hivi kime take over sana. Kwa upande wako, unadhani kwamba ukija kurejea tena, tuachane hii ngoma ambayo kiukweli inafanya vizuri, nasoma viewers kama 800,000 na kitu, inafanya vizuri.
Yeah.
Ukirudi sasa hivi, unahisi kama hili game unaweza kuendana nalo?
Ile game sio baya. Unajua mashabiki kwanza wanamwangalia msanii mwenyewe ni nani. Sawa? Najizungumza, sitaki kumwangalia msanii mwingine, najiongelea mimi kama Mr. Oversize. Mr. Oversize ukiamua kweli ufunguke umpe stage, mimi naondoka na watu na mashabiki wangu wengi sana. Hilo nalitambua. Lakini yote kwa yote kuna figisu ambazo mimi naona kabisa wamekuwa wakitufunika. Naona kabisa Oversize akipanda pale juu na ile brand yake, kwa sababu brand yake ni kubwa, basi anakuwa anatufunika sisi. Kwa hiyo tumekuwa tukifunikwa funikwa sana. Lakini yote kwa yote mimi nafikiri Mwenyezi Mungu akiamua lake bwana atakuwa ameamua tu. Mimi naamini sijakata tamaa. Ipo siku kama Oversize nitaonekana na nitafanya kitu kikubwa kitaonekana na wenyewe watakuja kukubali, japo kwa sasa hivi wamekuwa wanabana sana.
Okay.
Yeah.
Unafanya vizuri. Tunakupongeza kwenye hilo.
Asante sana pia na wewe mtangazaji pia. Shukrani kwa hilo kama mmeliona pia.
Mtu akiingia Instagram sasa hivi anaweza kukupata, lakini unaposti mara chache sana. Unashindwa kutu update mashabiki zako. Lakini pia akiingia YouTube atakutafuta kwa mbinde sana. Ila Google akiingia kwa Google atakutana na mambo ya old school na vitu kama hivyo, atakusoma vizuri, lakini huku kwingine hatukupati vizuri. Hata picha tu basi utuambie unaendeleaje na nini, hasa Instagram kule ambako kuna watu wengi sana.
Yeah.
Huko nako tatizo ni nini?
Mimi yote kwa yote niliamua kulipuuzia tu kwa sababu nilikuwa kama mtandao kama unanizingua tu. Kwa sababu gani? Kama management nimekosa, sasa Instagram mimi nitafanya nini? Kwa sababu nikiamua kuposti kweli, lakini lengo langu mimi lilikuwa nipate management ambayo naweza kufanya nayo kitu, tukafanya kitu kikasogea. Management inaweza kufanya account yako ikakua ikawa kubwa. Wewe kama wewe sawa, utakuwa na watu, lakini bila management utasubiri sana. Mimi nakwambia kitu, nikwambie tu ukweli. Management inakufanya wewe upate viewers wengi pia, kwa sababu wao wanajua wanagusa wapi, wanafanya nini. Mimi kiukweli mtandaoni mimi sipo. Yaani huo ndio ukweli, mtandaoni mimi sipo, japo na account yangu ya YouTube ipo, lakini mtandaoni sipo. Kwa sababu nishaona kwamba bana, ipo siku nitakaa sasa, nitafungua account vizuri, nitaingia. Lakini kwa sasa hivi kiukweli sikudanganya, mimi mtandaoni sipo.
Okay.
Yeah.
Umeshikilia sana kwenye swala la management, lakini tukiangalia wasanii baadhi ambao walikuwa kwenye management wakatoka, hawapendelei kubaki kwenye management.
Yeah.
Kwa upande wako huoni kama kuna shida hapo?
Shida ipo, unajua shida ipo, shida ipo. Unajua management ni nzuri. Tatizo la wasanii kama nilivyokuambia, wasanii wengi wamekuwa wakiegemea sana management. Kwa hiyo wanakuwa hawana kitu kingine cha kufanya. Management itakununulia gari. Management inataka kuwekea mafuta. Management inataka gari hiyo waioshe kaushi wao wenyewe. Kwa kuna wakati management zinakuwa zinawachoka. Lakini yote kwa yote, kama msanii kuna kitu kingine ambacho nakifanya nje ya sanaa ya music, Kama ununuliwa gari, mafuta utaweka wewe, utaosha wewe, chakula chako nyumbani utanunua mwenyewe, familia yako utaendesha mwenyewe. Lakini mimi nikwambie tu ukweli. Kuna wasanii ambao wanataka management ile mpaka familia yake. Kwa hiyo ni mzigo, management inakwenda kuchoka. Mimi kama Mr. Oversize nimekuwa ni mfano mkubwa. Mimi sasa hivi nimekaa kimya, sio kama nimekaa kimya. Sasa hivi nadili sana na familia yangu. Kwa sababu familia yangu nakaa vizuri, wanakula vizuri, wanasoma, watavaa. Haya mambo ya muziki yatakuja tu kwa sababu sina namna. Nimeshalia sana, nimeshaongea sana. Mwisho wa siku na kunajifezehesha tu. Kwa mimi kama Mnyamwezi sana siwezi kuendelea kutiatia huruma. Mimi Mnyamwezi nitabaki na itikadi zangu za Kinyamwezi, kodi ninazo, nitaendelea kushaini, familia yangu naenda, Mungu anatupa riziki.
Okay.
Umeelewa? Kwa hiyo management inakuwa inawachoka wale kwa sababu wanalialia sana kwenye kila kitu. Unaelewa? Wanakuchoka. Kwa hiyo ukiwa na kitu chako leo una mradi ambao unakuingizia milioni, milioni 2, utalia kwenye management. Mtakaa mtapanga, bwana mwanangu tunafanya kitu hiki na video hii nataka tushoot hivi, tushoot hivi. Hata wao wanakuwa wanakukimbilia. Umeona? Mimi nilikuwa nawashangaa sana wale management wangejaribu kwa oversize wangeona. Mimi navaa mwenyewe. Familia yangu naambia familia yangu mimi nalea mwenyewe. Sawa bwana, ada za shule nalipa mwenyewe. Kodi ya nyumba nalipa mwenyewe. Mimi management deal na mambo yangu ya kupush muziki wangu tu. Sasa wanataka nini? Kama kuvaa navaa mwenyewe.
Wakujaribu kwanza.
Pocket money ya kula mimi ninayo. Hapa ninapoongea na pocket money sio utani. Yaani siongeli masiala, umeona mzigo.
Wow.
Nakula mwenyewe fresh kabisa. Lakini sasa wao wamekuwa yani wanatukataa sisi. Yaani wanaona kama sisi tunaweza, sisi hatuwezi. Hela kula tunayo kweli. Familia tunazilea kweli, lakini kupush huu muziki unahitaji management. Wao ndio wanajua wanapita wapi, wanafanya kitu gani.
Okay.
Yeah.
Kuna management lakini pia kuna record label.
Yes.
Ushafikiria kuwa kwenye record label?
Mimi nafikiri record label sio ngumu sana. Sawa, lakini record label hiyo hiyo ndio inaanzia kwenye management. Kwa sababu management wao kama wanakumanage wewe, record label wao ndio wana kazi yao. Maana sasa hivi wewe tufanye record label, labda wewe tukuweke huku au wewe tufanye hivi. Lakini cha kwanza management ndo kila kitu. Hivyo vingine ni vya kawaida tu. Yeah.
Kwa kilio chako kikubwa ni upate management.
Hapana, mimi sasa hivi sitaki kulialia tena kwenye management, sihitaji. Mimi sasa hivi nafanya maisha yangu. Hayo mambo ya management siyataki tena. Sasa hivi nafanya maisha yangu na mimi nitakuja kwenye management kupush muziki wangu mimi kama Oversize mwenyewe.
Okay.
Kiukweli sasa hivi management sasa hivi ipite kule tu. Mimi nafanya maisha yangu.
Okay. Mashabiki sasa hapa tuzungumzie nao kwamba Mr.
Yeah. Yeah.
Oversize atarudi kwenye muziki hivi karibuni, na kwenye upande wa branding ya muonekano wake pia atarudi ama bado tuendelee kusubiri?
Yes. Oversize ana kazi nyingi za muziki kama nilivyokuambia. Huwa hatufanyi muziki kama tunafanya kitu kionekane kitu. Audio tunazo nyingi. Lakini lengo sio kuwa na audio, lengo kuwa na video kubwa ndio inazouza. Mimi kama Mr. Oversize sasa hivi ninakwenda kushuti video yangu ya pili. Na ninakuahidi wewe kama mtangazaji, naamini mnaweza mkawa ni watu wa kwanza kuiona video inayofuata. Video yangu nimejipanga vizuri. So naamini nitaingia location, nitakwenda kushuti, director mkubwa sana ambaye Oversize kama Oversize mwenyewe kutoka mfukoni mwake anamlipa yule bwana. Unaelewa eh? Kwa hiyo sitaki kuongea sana, lakini yote kwa yote tuombe Mungu tu siku ifike niingie location nishoot video yangu, mwisho wa siku mashabiki wangu wataiona.
Mashabiki wamekusikia, sasa wanatakiwa waende YouTube wakasubscribe ili wawe tayari kupata kazi zako. Waingie YouTube waandike kitu gani ili waweze kupata kazi za baadaye.
YouTube mimi nafikiri wa kwanza akishaandika tu Mr Oversize inakuja chupa lake pale, kuna track yetu ile ya mwanzo inaitwa Kiboko Yao ipo pale. Kwa hiyo wao wanaweza wakashare, wakasubscribe, wakaendelea kula burudani wakiwa wanasubiria kazi mpya.
Okay.
Yeah.
Jina la akaunti?
Account ni Azaria Jackson.
Yeah, hilo.
Yeah. Yeah.
Jamani, tuende YouTube tuandike Azaria Jackson.
Yes.
Tuwe tayari kama ambavyo tumeambiwa hapa kwamba mziki mzuri unakaribia kufika.
Yes. Yeah.
Ukienda ukiangalia pale kuna video ambayo ipo inafanya vizuri sana na ni kazi nzuri. Mimi nimeitizama, I hope na wao wataenda kuitizama.
Yeah.
Instagram pia tutakupata kwa jina gani?
Instagram mtakuja kunipata so leo. Baadaye nitakapoamka Instagram.
Okay.
Nafikiri pia nitatumia jina la Mr Oversize.
Okay.
Yeah.
Ile account iliyopo?
Ile account iliyopo ni yani ni ya mwanangu mmoja ndo kaandika, mtoto wangu mimi ndo anaitumiaga. Tena ni mtoto wangu wa darasa la 7. Kwa hiyo amechukua picha zangu zote ndo kaziweka, si mtoto wangu.
Yeah. Mwanao darasa la saba unamruhusu kushika simu?
Ah.
Simu si ya kwangu mimi.
Ah, yake.
Yeye ndo anakuwaga anaamua yeye kupost. Lakini mimi kama Oversize, baada ya kukosa management na kuona kuna figisu nyingi kwenye muziki, Insta yeye nikaipotezea.
Ah, okay.
Wewe unavyoona Oversize angekosa kuwa na viewers wengi. Kwa hiyo unavyoona media gani usomjua Oversize?
Hapana. Kuna.
Sasa wewe na anakosaje viewers? Lakini nikaona kwamba viewers ndio nini sasa? Viewers mimi ndo napata hela. Mimi nikwambie tu ukweli. Kuna watu wana viewers milioni 20, milioni 70, lakini maisha yao ni ajabu sana.
Okay. Kweli.
Unanielewa vizuri? Maisha yao ni ajabu sana mna wanachokifanya. Kwa hiyo cha kwanza tuwe na kitu nje ya sanaa. Pigania sana kitu kingine cha pembeni. Hata wewe sitaki kuongelea sana, lakini uwe na kitu cha ziada nje ya kazi yako ya utangazaji. Sawa? Itakuwa ni kitu kizuri. Lakini utangazaji uko pale pale na uwe na kitu kingine. Hayo ndo maisha.
Anaitwa Mr Oversize kama tulivyomsikia tunani YouTube jamani, tukafanya kile ambacho tumeambiwa kwa ajili ya kazi nzuri ambazo zinatarajia kuja hivi karibuni. Kama ulivyomsikia amejipanga kweli kweli. Mimi namwamini kwenye hilo. Tukumbushe tena YouTube tuandike nini?
YouTube mwandike Mr Oversize, lakini account ya YouTube ni Azaria Jackson. Yeah.
Tumesikia jamani. Nenda Instagram pale andika Jupsa, usisahau kuweka double underscore utanipata, lakini nyuma ya kamera ipo Swaiba, andika Swaiba_Tanzania utampata pale. Mimi na Mr Oversize tunaondoka. Alafu nataka univalishe haya manguo yako na mimi niwe natokea ki oversize oversize.
Kwa mwili wako wewe na hizi kodi kiukweli tutakuwa tunadanganyana. Wewe fikiria, unaiona hii?
Wow.
Ilochungulia hii ni vest.
Na ni nzito sana.
Ni nzito. Kwa hiyo ni vest. Alafu linalofuata mimi naitaga shuka hili. Hili la pili ni shuka. Unaona hili shuka hili.
Ambayo ni t-shirt.
Sawa? Alafu linalokuja hili sasa hili ndio pullover fulani la kinyama sana.
Yes, ni mazito sana.
Umeona kuna kilo nyingi yataka moyo. Unajua kwenye kupendeza usiangalie swala la uzito. Unajua umesha shine kinyamwezi sasa swala la uzito tena swala kule. Tunaendana nao, yani tunatembea nao kwa sababu tayari tushapendeza. Yeah.
Na ukipendeza unaringa.
Ah, mimi Mnyamwezi waga silingi, sema nina miondoko ya Kinyamwezi sana.
Wow.
Ah, mimi siwezi kalinda linga, afu nalinga iliweje? Mimi Mnyamwezi sasa, Mnyamwezi nalinga. Mnyamwezi ana swing dozen miondoko ile ya Kinyamwezi. Ndio iko hivyo, lakini sio kulinga.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.